Naitwa Limbu Mondoka, ni mganga mfawizi wa kituo cha afya Kintinku. Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, jana tarehe 1 mwezi wa pili tulivamiwa na maji mafuriko, ambapo majengo yote yamezungukwa na maji kiasi kwamba hata maeneo ya vyoo yamezungukwa na maji, vyoo vimejaa maji. Hivyo kutokana na hilo, tunaomba serikali itume mainjinia waje waangalie namna ya kuweka miundombinu ili badala ya maji kujaa hapa yawe yanapita. Lakini vile vile kutokana na hili tunaomba dawa za dharura, kwani inaweza ikatokea magonjwa ya milipuko kutokana na hali halisi kama inavyoonekana. Tangu miaka 7 iliyopita nikiwepo hapa sijawahi kuona hali kama hii. Kwa hiyo ni kwa mara ya kwanza. Kwa wa OPD wanaotibiwa na kuondoka tunaendelea na huduma, lakini kwa wagonjwa waliolazwa kunakuwa kuna changamoto hasa wanapohitaji huduma ya vyoo.
Kwa jina naitwa Mwalimu Valerian Kimolo, mwalimu mkuu shule ya msingi Kintinku. Kwa hiyo hapa mlipo mko shule ya msingi Kintinku, ambapo matukio haya yanatokea ambayo ni mafuriko, maji kama mlivyoona na nyinyi kutoka kule mwanzo kuja mpaka huku maji yamejaa kiasi kwamba wanafunzi hawawezi kuvuka haya maji ambayo ni hatari. Maji ni mengi. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 12 mvua kubwa ilinyesha. Kama haya maji mnayoona yalisababisha vyoo kutitia na shule ikasimama kwa muda wa wiki moja, lakini kwa jitihada za wananchi walijitolea kwa ajili ya kujenga vyoo vipya ambavyo tumejenga vya muda, navyo vile vile sasa hivi vimezingirwa na maji, viko hatarini. Kwa hiyo bado hali si nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano ili wanafunzi wetu waweze kuendelea na masomo, basi tupate msaada wa haraka kwa ajili ya vyoo pamoja na njia ya kupitia pale. Kama kuna uwezekano basi liwekwe hata kalavati kubwa au daraja ili wanafunzi waweze kufika shuleni. Kwa hiyo kwa sasa hivi wanafunzi wa awali darasa la kwanza, la pili, hata la tatu bado ni wadogo. Hata la nne bado ni shida kuvuka kuja shuleni. Maji hayo ni hatari. Kwa hiyo inaweza kusababisha tena janga jingine kubwa zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba kama kuna uwezekano basi serikali basi ione hilo na kuweza kunani. Nafikiri mnavyoniona hapa, huu mkono ni kwa sababu ya maji haya, kwenye jitihada hizo hizo ambazo tunahangaika na maji haya. Kwa hiyo niliweza kuteleza na kuvunjika mkono. Kwa watoto hao niliosema kwamba sio kwamba hawaruhusiwi, ni kwamba kutokana na usalama wao kwamba hawawezi kuja, na sio kwamba kwa ajili ya watoto hao ambao niliwataja tu madarasa hayo. Hata wa darasa 7 wako ambao wanalingana na wa darasa la 3. Kwa hiyo kwa ujumla tu kwamba kiusalama kwa wanafunzi bado si hali nzuri. Serikali itusaidie miundombinu ikiwa ni pamoja na daraja labda pale na barabara hii ya watoto waweze kufika shuleni na kuendelea na masomo.
Kwa jina naitwa Hadija Ali Misanga, ni kaimu afisa tarafa Kintinku. Hili ni jengo letu la mahakama ya mwanzo ya tarafa ya Kintinku na inapokea kesi zote za mwanzo. Lakini kwa sasa kutokana na mafuriko makubwa yaliyojitokeza, kwa sasa huduma zimesitishwa.
Niseme tu nimeshaona makazi yetu yalivyoathirika, idadi ya nyumba nimeshapewa, lakini nimeona pia na taasisi zetu za umma, mahakama ile pale haifanyi kazi, kituo cha polisi pale hakifanyi kazi, hata hii shule ya msingi hii hapa mwalimu anasema, lakini tunaenda kukaa uongozi kwa maana ngazi ya wilaya, tutaona namna ya kufanya, kwa sababu njia hii ni moja tu, wale watoto wengine ni wadogo sana. Kwa kweli tusisubiri mpaka maafa yatokee, itabidi tujadili namna ya kufanya, ikiwezekana angalau tusimame kwa muda au tutafute eneo kwa muda tuwe tunawafundisha pale watoto kwa muda, lakini kwa hali hii watoto wetu na maji yanaongezeka, alafu tuko nyumbani watoto wanakuja wenyewe watupu. Sidhani kama ni sahihi. Mtoto anaweza akazama pale hata wenzake wakashindwa kunani kumwokoa kabisa. Tusisubiri maafa yatokee hayo, na sitamani hayo maafa yatokee. Lakini niseme tu jimbo langu limepigwa, jimbo langu linateseka. Watu wangu mmepigwa, watu wangu mnateseka sana. Nimepita pale watu Kwenye maji yale huwezi kulala, huwezi kukaa. Watu hawajalala siku tatu hapo tu. Hali ni ngumu na eneo ni kubwa sana. Nilikuwa naongea na diwani hapa, anasema sasa sijui nianzie wapi na niishie wapi. Maana nitasaidia huyu kule bado huku huku. Sasa mbunge libebe hili. Nimelibeba na nasema kama ambavyo nimeeleza kule, ni lazima tujifunue na dunia kule ione kwamba kumbe kuna maeneo mengine kama Manyoni pia wanateseka kama Lindi na Mtwara kule wenzetu wameokolewa kwa ndege. Kwa hiyo tuendelee kuombeana heri. Wale ambao wako kwenye maeneo mazuri kidogo tuvumiliane kwa maana ya kuhifadhiana wakati tunasubiri msaada wa serikali unakuja, kwa sababu nimeongea hata na mkuu wa mkoa naye na kikao chake kule, nimeongea na mkuu wa wilaya amekaa kikao, lakini na yeye tumegawana maeneo kwa sababu ni mengi. Wenzangu wameanzia Mhalala kule, sasa wako Chikuyu, tunaenda kukutana pale Chikuyu na watu wengine wameshafariki mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaenda kukutana tuone kwa haraka tunafanyaje. Maafa ni makubwa sana, ya mtawanyiko mkubwa. Sijawahi kuona kama baba yangu ambavyo alisema. Kwa kweli sijawahi kushuhudia. Kwa hiyo tuombeane heri. Naomba niishie hapa. Nimeshaona kikubwa, nimepata idadi ya nyumba ambazo zimeathirika na watu wanaohitaji msaada. Lakini kwa eneo letu hili kata hizi 7 katika bonde la Ufa, nadhani tuna watu wasiopungua kama 70,000 mpaka 100,000. Kwa sababu wastani wa 10,000 kila kata. Lakini na zaidi sasa, maana tumeongezeka kidogo. Watu 10,000 ni watu wengi mno. Tunahitaji msaada wa nje, sio sisi tu.